Mgeni rasmi Sheikh Walid Alhadi Umar wa Kawambwa, waheshimiwa mashekhe, wageni waalikwa, waheshimiwa wanafunzi wenzangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napata kigugumizi cha kuongea mbele ya shekhe wangu na mbele ya mashekhe, japokuwa nafahamu Hudhud aliwahi kuongea mbele ya Nabiullahi Suleiman alayhi salatu wassalam, na napata kigugumizi zaidi kuongea kwa nilichoambiwa tena ghafla kwamba wapi tulipokuwa au shekhe alitukuta wapi. Ndugu zangu, wakati shekhe anaingia nchi hii, sisi wengine katika maeneo yetu tulikuwa tunajiita mashekhe, lakini baada ya kuingia katika nchi hii tukaona kumbe tumeveshwa kilemba cha ukoka. Na kusema kweli kabisa, tulikuwa ni watu fulani wa harakati fulani wa mlengo fulani, na shekhe amefanya kazi kubwa sana kututoa katika milengo hiyo. Yaani unahubiri dini lakini kiupande wa kisiasa zaidi, na ukizingatia kipindi kile uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi wa mwaka 95, uchaguzi wa pili wa mwaka 2000, wengine tayari tushakuwa makhatibu kipindi kile. Ilikuwa ili umtetee mtu unatafuta aya ndani ya Qur'ani. Mfano, ukienda katika sura ya 14, suratu Ibrahim, basi unatafuta aya inayozungumzia Ibrahim Lipumba, kisha unatia katika hutuba. Si tunaelewana vizuri? Dr. Muharram Mziwanda upo hapo? Kwa hiyo tulikuwa ni watu wa namna hiyo, unatafuta aya ambayo ina jina la mgombea wa kipindi kile wa chama fulani ambaye wewe unaridhika nacho, mfano yani natoa, kisha unatafuta sapota ndani ya Qur'an, jambo ambalo ilikuwa ni makosa kisheria. Kwa hiyo shekhe alitukuta huko, lakini alitukuta shekhe kuna eneo ambalo sunna tunaifahamu ni kupinga talqini, kupinga khitma, kuvaa kanzu fupi, kuacha ndevu. Mambo hayo matatu au manne tulikuwa tunaona ndo msingi mkubwa wa sunna. Shekhe alitukuta huko, mambo ambayo ilipelekea sasa ukiona mtu ana suruali ndefu au kanzu ndefu, la kwanza utaanza kumpa jina baya, na ukiona anaendelea ushindwi kumtoa katika Uislamu na kumuingiza katika ukafiri. Huko tulikuwa tumepita huko, lakini pamoja na kupita huko, tulikuwa tukiwaona watu wa mlengo huo, tunaona ni watu waliopinda, watu wasiojua dini, watu ambao wamekwenda kinyume na sheria na taratibu mutlaqan za dini ya Kiislamu, hususan katika masala ambayo ni masala ambayo wanazuoni wameikhtilafiana katika masala hayo. Sisi tulikuwa tuna hukumu ya moja kwa moja kwamba hili ni haramu. Nazungumza hivi mashekhe zangu, nadhani mnafahamu ile wanaita baleghe ya elimu. Yaani sisi ndo kipindi kile vijana wa miaka 20, 25, kipindi hicho cha miaka hiyo ya 90 ngapi, 2000, alafu unaipokea sunna, lakini unavoipokea unapokea kwa mlango wa jicho la fundi saa kwamba sunna ni hii tu. Uambii kwamba haya masala ni masala ambayo wanazuoni wameikhtilafiana. Wewe unapewa tu kwamba hii ndio sunna, kinyume na chake ni bid'a. Ndipo hapo mtu akaanza kuwa haongei na baba yake, haongei na kaka yake, haongei na jirani yake, bali ikapelekea mpaka kutokuzikana kwa baadhi yetu. Tulitoka mbali.
Nakumbuka kule kwetu Moshi mwaka 2007, wakati huo shekhe 2007 2006 shekhe aliondoka kidogo kwenda Yemen. Ile nguvu ya vijana wa sunna siku moja, na nguvu zao zile na ule ushababi wao na ile sunna ilivyokuwa imeshika hatamu, tunawapa hongera, tunawapa pongezi. Lakini ilifikia jambo dogo tu Shekhe Muharram likawatoa watu wengi katika sunna au likawatoa watu wengi katika kuuelewa vizuri Uislamu. Kwa nini? Alikufa mwana sunna mmoja. Nazungumza Moshi kwa sababu ni kwetu na tukio hilo mimi nilikuweko na ndo naonyesha wapi tulipokuwa. Alivyokufa ikawa mazishi yake. Sasa kwa kawaida urfu, nadhani mashekhe mnafahamu zaidi, urfu ya maeneo fulani inafahamika, iko hivi iko hivi. Kwa kawaida mtu akifa itachukuliwa jeneza, limefunikwa vizuri, amewekwa kwenye mkeka, amevishwa sanda, amewekwa kwenye mkeka, imefunikwa vizuri, jeneza tunaenda kuzika. Sawa sawa, wewe unazika kwa takbir, sawa sawa unazika kimya kimya, lakini tunaenda kumzika. Sasa kilichotokea pale Moshi mjini, msikiti wa Riadha, alafu makaburi yako kwa chini kidogo. Kwa hiyo kilichotokea nini? Aliyekufa mwanasunna, jeneza lililotengenezwa likatengenezwa jeneza la mwanasunna. Sikilize vizuri, amekufa mwana sunna, likatengenezwa jeneza la mwanasunna ambalo ni jeneza la kichanja, kile kichanja kama Saudia kule kile. Watu wakamweka pale maiti bila kumfunika, maanake yuko na sanda tu bila hata mkeka. Kisha watu jua wanatoka juu ya mlima, yani ule msikiti si uko juu hivi, alafu makaburi yako chini, alafu maiti ikawa inapelekwa kwa nguvu. Kwa nini? Tumuaishe, kwa sababu huyu ni mtu wa kheri, ili akakutana na kheri zake. Kwa hiyo watu wakawa wanakimbia. Kitendo kile kiliwafanya watu wengi kuichukia sunna. Ikiwa mimi nitakuwa mwana sunna afu nitazikwa vile, watu wakasema hapana, mimi sitaki vile. Maiti iko wazi, yani sanda tu inaonekana na kamba zake imefungwa, kisha inakimbizwa. Kwa jambo hili au huku ndiko tulikotoka, ndiko tulikokuwa. Lakini baada ya kuja Sheikh, kama alivyoeleza ndugu yangu Sheikh Wengi hapa, tulikaa chini akaanza kutufundisha. Mimi nakumbuka sharhi ya kitabu Bulughul Maram, tena nimuombe shekhe, na kwa kuwa kila nikimuomba na anakubali. Sasa sijajua hekima zake, kwa sababu ana hekima sana, na Mungu anasema aliyepewa hekima akapewa khairi nyingi, na markazi yake imeitwa markazi hikma, pengine kuna hikma. Nimuombe tu sasa shekhe na Shekhe Walidi, naomba ulisimamie hili. Tumesoma sharhi ya kitabu Bulughul Maram, inaitwa Kashful Litham. Tumesoma kama sijakosea ni miaka 13 sharhi, kwa maana ya kwamba unaanza hadithi, hadithi hii iko mpokezi nani, imekuwaje, sanadi yake ikoje, wanazuoni wanasemaje, kuna ikhtilafu za ulama juu ya jambo hilo, inasemaje, msimamo sahihi ni upi, lakini na yeye anawaacha, rai yake ni ipi, alafu anawaacha angani. Sasa nachomomba shekhe wangu na atanisamee kwamba sasa atoe kile kitabu ili tupate kunufaika na umma upate kunufaika. Akitoe kile kitabu tupate kunufaika, na kwa sababu sherhe ambayo Bulughul Maram nakwambia miaka 13 tunasoma, si kuna watu wanasoma Bulughul Maram miezi miwili na inaisha. Wako watu wanasoma hivyo na inaisha. Kwa hiyo ndugu zangu, huku ndiko tulikokuwa. Tulikuwa katika Uislamu ambao au katika tunajiona ni wanasunna ambao kupinga tu na kupinga kwa jazba. Yaani unapinga kwa jazba.
Sheikh Abdallah, Sheikh Abdallah.
Kwa hiyo naomba niishie hapa kama ndugu yangu Imamu anavyoanza kuniita. Hivi ndivyo tulivyokuwa, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumleta shekhe, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhie shekhe wetu na wanafunzi wenzetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amesahau huyu, alikuwa anapanda kwenye mimbari hutuba bila kupoteza muda. Zimetajwa hapa Bahthi mbalimbali ambazo shekhe amezisema na amezisomesha, na baadhi ya vitabu ambavyo shekhe amevisomesha tutakuwa tunadondoa kimoja baada ya kingine. Kitabu cha kwanza Kifayatul Akhyar fi Madhhabi Ash-Shafi'i. Hiki kitabu ni katika vitabu vya awali kabisa ambavyo shekhe wetu ameanza kuvisomesha. Lakini tumesoma nahau vile vile, Matnu Ajurumia ametusomesha na ilikwisha. Lakini vile vile alitusomesha Arbauna Nawawi, na katika kitabu ambacho tumekaa muda mrefu ni Bulughul Maram. Hichi kimetuchukua muda mrefu sana na mpaka leo kimebakia kipande kidogo sana ili kiweze kuisha. Sasa ndugu yangu Masawe hapa, ngoja nimpige kidogo. Anasema shekhe akitoe, anayetakiwa akitoe yeye. Yeye ndo anatakiwa akifasiri kitoke katika lugha ya alqaum. Mimi nakumbuka wakati tunasoma kitabu Tahara Babul Miyah, wakati sahaba ameuliza kuhusu maji ya bahari, akasema tahuru mau alhilu maitatuhu. Hapa tulikaa mwezi mzima, alhilu maitatuhu, mwezi mzima tulitembea hapo. Abu Hanifa anasema nini? Maliki anasema nini? Shafi anasema nini? Abu Hanifa yeye anasema alhilu maitatuhu, anasema kila kitu kilichokufa baharini kitaliwa isipokuwa nyoka na kiumbe ambacho kina sura kama binadamu, hivi haviliwi. Imam Shafi na Imam Malik wao wakasema vitu vyote vilivyofia baharini, maiti yote wa baharini wanaliwa. Imam Ahmad akasema wanaliwa maiti yote isipokuwa nyoka, mamba na chura, hawa hawaliwi. Kisha ikaletwa bahthi nyingine, je, wadudu hawa kina nzi, akina mbu, akina wadudu wengine wanatoka siku za mvua, je, inafaa kuliwa? Hiyo bahthi ilikuwa habari zake nzito, sio wakati wake. Hapa sasa nimkaribishe mwanafunzi mwingine kwa muda ulivyokwenda, nimlete Omar Mrisho aje aangalie bahthi gani kwa ufupi ambayo ameipata kwa shekhe itakayotufaa katika hafla yetu ya leo. Falyatafadhal mashkura maajura.
Wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Ndugu zangu, yaliyosemwa ni mengi tena mazito tu kuhusiana na durusi ambazo tumestafidi kutoka kwa shekhe wetu na kwa mashekhe wengine pia. Allah wahifadhi. Nafikiri kutubu ambazo zilizotajwa hapa, ukiangalia zimbeba ya anwani ya al-khilafat zote, ukiziangalia hizi buhuthi zilizoandikwa hapa, ikhtilaf au ataamul maa al-mukhalif, mambo ya khilafu, wewe na mwenzako umetofautiana katika rai fulani, vipi mtaamiliana? Ni mambo ambayo yalikuwa yanaleta shida sana kwa baadhi ya tulabu ilmi, ilikuwa nasumbua sana kwamba una mtazamo mmoja tu, unashika masala basi unakwenda nayo, bihaithu tastati'u an tudallila al-akharin alladhina laysu ma'aka fi hadha al-mawqif, kiasi ambacho unaweza ukawahukumu wengine ambao wapo tofauti na ule msimamo wako kwamba wote wamepotea. Sisi tunaelewa kwamba katika masala ya khilafati kuna masala ya tarjih, na wanawachuoni wa kiusuli wameleta mlango mzima kabisa at-tarjih.
Ukiwa na maana ya kwamba kuna masaili ambayo unaweza ukayafanyia qat'i na ukayafanyia tarjih, masala haya yana aujuhi kadha ama yana njia kadha ama yana aqwali kadha, warajihu fi hadhihi almas'ala alqawl alfulani alladhi alayhi fulan wa fulan wa fulan wa adillatuhum kadha wa kadha wa kadha wa kadha wa kadha wa kadha, kama la yakhfa ala shuyukhina alajilla. Na kuna masaili mengine huwezi kukata, kuna masaili mengine huwezi kukata, lakini yote haya utafahamu vipi? Lazima ukae chini ya ulama, chini ya mashekhe, chini ya walimu ambao ni munsifun, ambao yandhuruna al-adilla bidiqa walfahmi sahih, wanaangalia dalili kwa kumbipu zaidi na ufahamu ambao uliokuwa sahihi. Ukisoma chini ya ulama kama hawa, basi hili haliwezi kukupita. Mfano, naomba nitoe mfano kwa sababu nikianza kueleza eleza muda hata utaisha, hata sijamaliza hata kidogo. Mambo ni mengi sana. Miongoni mwa mambo ambayo yaleta shida katika nchi yetu hii, na sio nchi yetu hii, tunazungumzia nchi hii kwa sababu ni akhas, ama min haythu al-umum, sehemu nyingi sana mambo haya yameleta shida. Ama khasan fi dawlatina hadhi au fi biladina hadha, mas'ala tanataha fiha almuslimun biduni yani talathumi wala yani النظر ila alakharin, pasina kutazama, bila kuwa na utulivu, bila kuangalia wengine, yaleta shida sana. Mas'alatu ru'yat alhilal fi Ramadan dukhulan wa khuruja, na mpaka leo bado yaleta shida katika nchi yetu hii, haithu yudallilu almuslimuna ikhwanahum, Waislamu wanawahukumu ndugu zao wamepotea. Mwenye msimamo huu amuona yule mwenye msimamo ulioko dhidi yake kapotea, na yule mwingine amuona huyu mwenye msimamo huu kapotea. Jamani, mwandamo wa mwezi umeonekana duniani, moja katika nchi za Tanzania ama katika nchi za duniani. Mwandamo ule utalazimu watu wote wafunge na kufungua, aidha itawalazimu watu wa kule, kuleta shida sana. Lakini alhamdulillah rabbil alamin, Sheikh alipoandaa bahth ya masala haya tuliyesoma vizuri, tukapata utulivu. Sisi tukawa tunakaa tunasikiliza tu watu wanavyogombana. Kwa wale ambao tulikuwa tunaweza kuwafahamisha, tuko nao karibu, tunawafahamisha kwamba haya mambo yako moja mbili tatu. Tuliona kwamba ni masala ambayo yana kauli nyingi, kuna takriban kauli 8 za wanawachuoni, japokuwa al-Imam Ibn Uthaymeen katika Fathu Dhil Jalal al-Ikram Sharh ya Bulugh al-Maram anasema kauli ambazo zina nguvu zaidi ni tatu, akaporomoka akasema lakini mbili hizi ndio zimesimama zaidi, kwa sababu hii ya tatu kana kwamba inakuja kucheza baina hizi kauli mbili, kwamba kila watu na mwandamo wao, likulli ahli baladin ru'yatuhum, kila watu na mwandamo wao. Au kauli nyingine, idha thabatat ru'ya fi ayi baladin yalzam sa'ira almuslimina fi ayi bilad. Kauli nyingine ya kwamba unapoandama mwandamo sehemu yoyote itawalazimu wote duniani duna tafriq, pasina kutofautisha kwamba huu mwandamo utawahusu hawa au hautawahusu. Sasa nini cha kufanya? Likulli qawlin dalil, kila kauli ina dalili na kuna mitazamo ya wanawachuoni. Alafu la kushangaza sasa, ulama waliokuja kuikhtalifiana katika masala haya ni ulama ahli sunna wal jamaa, ni ahli sunna wal jamaa. Lakini swali la msingi sasa, tunasoma vitabu vile, hebu tuangalie ibara zao. Kila mwenye msimamo wake aliutetea vipi na alimzungumzia vipi mwenzake, ili sisi tuweze kujifunza. Si inaeleweka? Ili sisi tuweze kujifunza.
Kwa ufahamu wangu mimi nilivyoelewa, na nafikiri ni hivyo, kila mmoja alieleza mauqifu yake na dalili ambazo anazozitegemea na msimamo wake, duna an yudallila ghairahu, pasina kumhukumu mwenzake kapotea. Na mwingine au yule mwenye msimamo huu alitoa rai yake pasina kumhukumia mwenzake kapotea. Sasa khilafu kama hii inatakiwa tuichekeche, afu tuiweke wapi? Tuiweke katika ikhtilafu tadad, ama tuiweke katika ikhtilafu tanawu, ama al-afham ala hasabi taqsimat al-ulama, kwa sababu wapo waliosema ikhtilafu ni tatu: tadad, tanawu na al-afham, lakini wapo waliosema ni mbili, afham wakaingiza kwenye tanawu, na hii ni ikhtilafu al-amal. Ala kuli hal, iwe tanawu au al-afham. Sasa nini hukumu ya masala yakija katika ikhtilafu kama hii? Bwana, tumeyadurusi masala haya, tumeyasoma vizuri masala haya, tukabaini kielimu kwamba haya ni masala ambayo ni tanawu ama ikhtilafu al-afham. Nini hukumu yake? Hukumu ni kwamba kila mmoja lahu hurriya ala al-ikhtiyar. Iko hivyo. Hata dakatira yaarifun, afwan shuyukh, mas'ala au khilaf idha kana ala yani bimujibi ikhtilaf التنوع لا إنكار لأحدهما على الآخر، أليس كذلك؟ اختلاف الأفهام صح؟ أيوة، مدكتور amesapoti kwamba hakuna, hawezi kuweka msimamo mkali. Ikhtilafu al-afham ni kwamba kila mmoja anafanya kazi nini? Ufahamu ambao aliofahamu yeye, lakini kwa nasu. Na hii ina mifano mingi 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 toka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikhtilafu kama hii imepatikana, ipo. Kwa hivyo wasia wangu katika masala kama haya, masala ya ru'yatul hilal, hakuna, haina maana kwamba wewe usimwambie mwenzako rai yako. Mwambie bwana, mimi naona rai hii hapa ni bora zaidi, hebu wewe fuata hii rai. Aikwambia sawa sawa, hapana, mwache, usimhukumu kama kapotea, kiasi ambacho inafikia stage yule aliyetangulia kufunga aonekanwa kiroja, na yule aliyochelewa kufunga pia aonekana kiroja. Yako hivyo masala katika nchi yetu hii. Mambo wale saumu yao yule batil, na mwingine saumu yao batil. Nani amekuambia? Hebu soma vitabu vyote afu tuambie nani aliyesema katika wanawachuoni kwamba yule ambaye alitangulia kufunga saumu yake ni batil, ama yule ambaye aliyotangulia kufunga saumu yake ni batil? Nani amekwambia? Hiyo ni moja. Masala mingine ni masala ya taswir. Masala ya taswir, kupiga picha hizi, moving camera, ama picha hizi za photography. Falmahudu almaruf fi zamani nabii sallallahu alayhi wasallama, kilichokuwa kinafahamika na kinajulikana wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, picha zilikuwa katika miundo miwili. Kama nitakosea mnisaishe hapa hapa, msinisubiri nimetoka hapa hapa. Tunazungumza mbele ya shekhe wetu. Tukosea bana, hapa umekosea ama umesahau. Ilikuwa ni picha marsuma au manhuta, ni sawa sawa, picha za kuchonga ama za kuchora, hizi ndio zilikuwepo. Hizi picha za moving camera, picha za photography, twaziingiza vipi kule? Ina maana hapa ndio unatumika mlango wa ijtihad. Mlango wa nini? Wa ijtihad. Ndio mkisikia qaida la inkara fi masail al-ijtihad, japokuwa qaida ni mutlaqa amma, ina quyudi zake kulingana na mitazamo ya wanawachuoni. Kuna baadhi ya khilafu hazikubaliki, lazima ukate. Si ndio wanatuambia wanachuoni pamoja na kutuletea milango hii, akasemaje? Walaysa kullu khilafin jaa mu'tabara illa khilafun lahu hadhun min an-nazar, au sivyo? Kwa hivyo inawezekana ni khilafu kweli ipo qaima, na pamoja na hivyo tunasema tunakata kwamba hii ni khilafu ipo, lakini hatuzingatii. Kwa nini? Kwa sababu ni khilafu haikubali jitihada. Lakini mas'alatun khilafiyatun ijtihadiyatun la yumkin alhukmu ala almukhalif bidalala.
Haiwezekani kwamba masala haya ishakuwa ni masala jitihadia, khilafia jitihadia, na lilijtihadi majal, jitihada ina nafasi katika masala yale. Wewe uje kumwambia huyu kapotea, inatakiwa tunarudi kwa ulama, wanasemaje katika masala haya. Kwa hiyo masala ya moving camera, masala ya photography ni masala jitihadia, kwa sababu nas moja kwa moja ya moving camera hakuna, nas moja kwa moja ya photography hakuna. Kwa hivyo wale ambao wanaofanya ilhaqi na zile picha zilizokuwa ni lafudhi iliyokuja katika lugha sura, naam, wanasema. Kwa hivyo inaingia kule na huku duna istithna, kwamba maadamu hii ni sura na ile ni sura, inaingia katika musamma sura. Nakumbuka kuna mtu mmoja nilijaribu kunakishi naye masala haya, na mwingine simsemi, nitamwambia Sheikh peke yake. Akaniambia imekuja kalima amma, kullu musawirin fi nar. Na nyote mnaelewa, kwa sababu naamini miongoni mwetu sisi tumegusagusa hizi fani za kiusuli. Katika alfadhu al-umum ni kullu, na hii ni katika yale matamshi ya kwanza yanayofidisha kuenea. Yako mengi sana, lakini hili ni katika yale namba moja. Kwa hiyo akasema kila mpiga picha motoni. Akasema hapa inaingia kila picha. Kwa hivyo ili uitoe picha hii unayoitaka wewe photography na moving camera, lazima ulete dalili nyingine. Sawa sawa imamu, eh? Mwadham, tuko pamoja? Kaambia sawa. Vizuri. Kaambia naomba mimi na wewe twende sehemu wanayotoa kopi. Kwenye photography, kwenye nani hizi nini? Stationery. Mimi nitakuwa na karatasi zangu. Alafu tukifika pale kwa yule anayefanya kazi ya kutoa kopi, wewe utamwambia sasa kwa Kiarabu, sio mimi. Nikamwambia wewe utamwambia kwa Kiarabu hivi, naomba unitolee kopi hizi karatasi. Utamwambieje? Akawa anafanya haida. Nikamwambia hapa hapa nataka twende kwenye ile kullu istighraqiyya al-umumiyya, ama kwa sababu am, unajua tunashindwa kuelewa. Kuna am urida bihi al-umum,
Maiki unaweka chini.
kuna am urida bihi al-umum, alafu kuna am al-mukhassas, na ziko kama tatu: am urida bihi al-umum, am al-mukhassas, am urida bihi al-khusus. Na kila mmoja katika hizi zina dalili zake. Nikamwambia sasa, ili tubakie kwenye am urida bihi al-umum ambayo unaitaka wewe, naomba umwambie mtu wa kopi kwa Kiarabu nitolee kopi jambo hili kama karatasi hizi. Nikamwambia wewe usihangaike sana, utamwambia sawwir li hadha. Ni sawa sawa? Sawwir li hadha. Nikamwambia kwa hiyo photo ile kopi inaitwa katika lugha ya Kiarabu inaitwaje? Sura. Kwa kanuni hii ina maana hata photo kwenda kutoa kopi ni haramu, kwa sababu ni sura ile. Ni am, si picha bwana. Ni picha. Nikamwambia sasa sikiliza kitu kimoja. Dalili kama dalili hautakiwi ukaichukua kama jinsi ilivyo, hebu ifanyie ilmam na dalili zingine. Naomba niguse haraka haraka kwa sababu masala haya yenyewe nikisema niyazungumzie ina maana hamna atakayezungumza tena hapa, nitamaliza. Sheikh usinikate kwanza, subiri nimalize.
Muda umekwisha, lakini nakuongezea dakika 5.
Ngoja nimalize dakika mbili. Usinikatikize kidogo.
Dakika 5.
Naam. Nikamwambia masala haya ni masala ijtihadia, wanawachuoni ndio wanarejeshewa masala haya. Wanawachuoni wameyazungumza katika sura ya aina mbalimbali. Nikamwambia nakumbuka al-Imam al-Albani rahimahullah katika Adabi Zafaf, wa min al-ulama alladhina yunkiruna ala hadhihi al-mas'alati ashadd al-inkar, al-Imam al-Albani rahimahullah. Katika wanawachuoni ambao wanapinga sana masala ya picha, Pamoja kwa Imam Fauzani anapinga katika masala haya, lakini Imam Albani anapinga kweli kweli. Ukisoma Adabi Zafaf kuna takriban yani peji nyingi tu anaelezea masala haya. Kienda kwenye takriban kama sikusahau ni peji ya nambari 42, 43 mpaka 44. Hapa alipokuwa anaeleza masala ya picha akasema hivi, naomba ninukuu: wa qabla an unhi hadhihi alkalima, wa qabla an unhi hadhihi alkalima la yafutuni an ulfita an-nadhara wa innana wa in kunna nadhhabu ila tahrimi suwari binaw'ihi jazimina ala dhalika au binaw'iha jazimina ala dhalika fa innana la nara mani'a lima fihi faidatun mutahaqqiqa. Pamoja kwamba kwa ujumla wake anaharamisha picha zote, ndio msimamo wake na ndio msimamo tena wa in kunna nara. Ina maana kuna baadhi ya wanawachuoni wengine yuko nao, niko pekee yangu sema wa in kuntu ara. Hakuna shida katika picha ambazo ndani yake kuna maslahi ambayo yanahakikika kisheria. Tena kuna baadhi ya mifano akaitaja pale akasema kastiyadil mujrimin, kama vile kuwawinda wakosefu waliofanya makosa, kuwatafuta, unawatafuta wewe. Sasa swali langu nimuulize hivi hivi, huyo muhalifu sasa, ili upate picha yake utaipata wakati ameshaiba afu akakimbia, umtafute umpige picha alafu mwache akimbie tena ili ile picha muitangaze atafutwe, ama wakati gani? Maanake hii picha ipo imehifadhiwa, inapogundulika kwamba fulani kafanya tatizo anatafutwa, ile picha yake yachukuliwa. Sasa fanyaje? Jamani, huyu bwana ni mhalifu au sio? Jamani, ala kuli hali, kauli ya Imam Albani inaonyesha kwamba picha ambazo zina maslahi ambayo ni muhaqqaqa hakuna shida. Naomba nitoe mfano mdogo tena katika ulumu alhadith. Mimi kuna mashekhe hapa pia wamebobea katika masala ya hadithi. Sote tunaelewa hukmu riwayati al-mubtadi', hukmu riwayati al-mubtadi', kwamba mubtadi'i, mtu wa bid'ah, anapopokea riwaya yake, ile hadithi, riwaya yake inakubalika ama ikubalika, hukumu ya riwaya ya mtu wa bid'ah, kuonyesha kwamba masala khilafia ijtihadia ni masala ambayo yanazuilika ndani yake mambo ya uadui na ugomvi baina ya Waislamu, kwamba wewe unatangaza uadui, unatangaza ugomvi, unatangaza matatizo na ndugu yako Muislamu katika masala ambayo yana aujuhi tofauti tofauti, katika masala ambayo yanakubali mauqifi zote. Sasa kwa wale ambao waliosoma masala haya, masala ya ulumu alhadith, wanaelewa kwamba mtu wa bid'a akapokea hadithi, riwaya yake inakubalika ikubaliki.
Dakika mbili, Sheikh Omar, dakika mbili.
Wanawachuoni wana mitazamo tofauti tofauti. Wapo wamesema kwamba riwaya yake itakubalika, na wapo waliosema riwaya yake haikubaliki mutlaqa, na wapo ambao waliosema kwamba riwaya yake itakubalika idha lam yakun da'iya, ikiwa halinganii. Lakini nenda kamwangalia Ibn Salah, nenda kamwangalia al-Imam Ahmad Shakir, wanasema nini katika masala haya? Wanasema wal haqqu man kana sadiqan lahja, mtu ambaye ni mtu wa bid'a lakini ni mkweli katika mazungumzo yake, ni mkweli, riwaya yake inakubalika. Riwaya yake inafanyaje? Inakubalika. Nenda kwenye Mizanul I'tidal ya Imam Dhahabi alipokuwa anafanya tarjuma ya Abana ibn Taghlib, anasema hivi: shi'iyun jaldun lakinahu saduqun. Tazama, lakinahu saduqun falana sidquhu wa alayhi bid'atuhu وقد وثقه الإمام أحمد ويحيى بن معين وأبو حاتم الرازي. Hii ndio insaf.
Sheikh Omar,
Al-Imam Ahmad ibn Hasan al-Muallim ana maneno niamalizie, anasema
haya, malizia maneno.
wa ma'a al-mukhalif la tadhiqu suduruna fala budda an takuna suduruna rahba fi al-masail allati yasughu fiha al-ijtihad wal khilaf sa'igh. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
انتظر، كلم الإخوة أن سبب تأليفي للتصوير كنت أنت السبب.
Masala ya picha ni kweli mimi ndio nilikuwa sababu, Sababu ya shekhe kuandaa darasa hili, mimi sio haya tu masala. Mimi ulikuwa ukiandika kombe tunakuja na upanga tunapigana. Ukiandika kombe, ulikuwa ukiandika, ukithubutu kuandika, wewe ni mchawi namba 1 duniani. Wanaelewa watu. Yaani wewe ni mchawi namba 1 duniani na wewe ni adui, hautakiwi kabisa kwa karibu yangu. Mshenzi bardhuli mkubwa ulikuwa. Shekhe masala picha alivyogusa nikamtazama pale, sema sasa nimeletwa kwa shekhe kweli. Mbona anaregea regea sana huyu? Fatwa zake anazitoa kiwepesi wepesi vile. Katika hili swala sikubali. Nikaleta hadithi ya Mtume nikaambia la ta'ata la hawla wala quwwata la ta'ata lilmakhluq fi ma'siyati al-khaliq. Sheikh kwa hili sikutia hata kidogo. Basi Allah muhifadhi Sheikh, na Sheikh pia tusamee kwa sababu kama vile ilikuwa ni sura ya kuvunjia adabu, lakini ndio ulikuwa ufahamu wetu. Kwa hivyo Sheikh alikuwa anatusoma anasema huu ni ufahamu wake. Alichokifanya Sheikh alikwenda kuandaa darsa. Akaandaa darsa hilo la mambo ya taswir, tukasoma vizuri, lakini pia masala ya kuandika kombe, Sheikh nakumbuka tumesoma masaili ya ruqya kwa ujumla wake, zilikuwa ni takriban karatasi 360 na tukasoma vizuri kabisa. Ndio maana kwa mtu mmoja anasema nyinyi watu wana wewe, ruqya ni elimu. Ukisoma kutub utakuta ni babu ruqya, babu ruqya maana yake ni ilmu. Ndio maana nafikiri ima Ibn Taymiyyah ama Ibn Uthaymeen kama sikusahau, anasema raqi ni mujahidun fi sabilillah, mtu ambaye anayefanya ruqya yuko katika jihadi. Tahadhari kwa wewe ambaye umesoma tu Qur'an afu maana wapo pia mtu asoma Qur'an akisoma Qur'an anakwenda kufungua kituo anakuwa raqi. Wanawachuoni wanasema ikiwa haukusomeshwa masala ruqya ukaenda ukafungua kituo ukaanza kuwatibu watu, ikatokea imekuwa wewe ni sababu ya mtu mmoja kupoteza maisha akafa, wewe unahesabika umeua kwa makusudi. Kwa hivyo sababu ya kuandika kitabu hicho cha taswir, mimi nilikuwa nimeweka msimamo kwamba picha ni haram kwa mujibu wa hadithi ile, bila ya kuangalia madhululati zingine kwamba zinasemaje. Shukrani, assalamu alaykum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ni Sheikh Omar Mrisho. Huyo maiki huwa haiachi. Huyo kawaida yake haachi maiki. Lakini aliposema watu wa bid'a almubtadi'a, sisi tulivyosomeshwa na shekhe wetu, mtu wa bid'a sio anayesoma maulidi, wala mtu wa bid'a sio yule anayesoma khitma, kwa sababu laisa kullu man waqa'a fil bid'ati waqa'atul bid'atu alayhi, wa laisa kullu man waqa'a fil kufri waqa'a kufru alayhi. Hii ni kaida. Sio kila anayefanya bid'a anaitwa mubtadi'i. Ziko kanuni ambazo wanazuoni wameziweka, wamezipanga mpaka umwite huyu mtu ni mubtadi'i. Sasa sisi tunaona vijana kwenye mitandao, kwa sasa sisi tuishapikwa. Alikuwepo mzee wetu mzee Ali Hassan Mwinyi, alikuwa akimwambia shehe, tunakushukuru Sharifu, umetufinyangia vijana. Sasa kufinyanga, shehe sijui hata kama wakati huo alikuwa anajua. Yaani kufinyanga ni kuchukua udongo na kutengeneza umbo unalolitaka wewe. Hii ilikuwa inaitwa kufinyanga vijana. Sasa habari nzito. Wazungumzaji ni wengi, naomba tuchunge muda. Tuchunge muda ndio kitu cha msingi sana. Nimuite Hassanali kwa sababu ataendana sana na hoja aliyoitoa Sheikh Omar kwamba inaweza kuwa khilafu jaiz, lakini khilafu hii ikipelekea watu wafarikiane, khilafu jaiz, lakini watu wakifarikiana kwa hiyo khilafu jaiz, nini kinachotokea? Sisi hapa hatuna wasiwasi, tuishafinyangwa. Yaani yanayotokea kwenye mitandao kule sisi tunayatazama tu. Walitokea vijana fulani wakasema Shekhe Abdulqadir ameruhusu, anaona kwamba mtu wa maulidi sio mubtadi. Sisi tumemtazama, lakini tunaona kusema na mjinga utakuwa mjinga wewe. Acha mambo yaende. Tafadhali mashukuru.